Video hii unayoitazama hapa ni kile ambacho kilichukua nafasi mwezi uliopita Julai 4, ambapo mfanyabiashara mkubwa na bilionea Mike Rubin alialika mastaa mbalimbali nchini Marekani upande wa muziki, filamu na hata wachezaji wakubwa wa soka barani Ulaya kusherehekea inaitwa All White Party kama unavyo katika video hii pamoja na picha husika. So ni tukio ambalo liweza kufana pakubwa sana, ukiwa ni mfululizo wa Mike Rubin kuweza kufanya matukio kama haya katika mansion yake yenye thamani ya dola milioni 50. Sasa kwenye video unaona mastaa mbalimbali kama Jay-Z, Kim Kardashian, Beyonce, Drake, Meek Mill, DJ Khaled na mastaa wengine wenye majina makubwa na hata Ashraf Hakimi. Sasa siku ya jana ni Jumatano wiki hii, kupitia Breakfast Club interview, Mike Rubin kwa mara ya kwanza ameweza kufunguka ya kuwa katika siku husika ni Julai 4 mwezi uliopita, katika tukio hili ambalo aliweza kufanya pakubwa sana, aliwakataza DJs wote ambao walikuwa wakipiga kazi mbalimbali za kimuziki katika tukio hilo kuipiga hit ambayo ni diss track kwenda kwa Drake, Not Like Us single ya Kendrick Lamar. Mike Rubin ameweza kusema kuwa hii ni suala ambalo aliwaonya tangu mwanzo watu hao kutokufanya hivyo, na hii ni kama sehemu tu ya heshima kubwa sana ambayo anayo kwa Drake, so hakutaka mtu huyo kutokufeel comfortable katika mazingira hayo, na hiki ndicho ambacho aliamua kukifanya. Anaeleza kuwa siku moja kabla ya tukio husika walikuwa wanafanya party kucelebrate na mastaa kadhaa, and hiyo ni kazi ambayo ni kweli ilipigwa, lakini katika tukio husika ni All White Party, kazi hiyo haikuguswa kabisa, na kuweka wazi kuwa sawa ni hit ambayo ni diss track ya Kendrick Lamar kuwahi kufanya vizuri kwenye career yake, lakini haimaanishi kwamba inaweza kumdhoofisha Drake, bali hii inaweza kumfanya kuendelea kufanya makubwa zaidi. Utakumbuka Kendrick Lamar na Not Like Us video aliachia Julai 4, yani siku hiyo ambayo All White Party ilifanyika, na hii kuweza kutengeneza mazingira fulani hivi ambayo wengi waliamini ya kwamba maybe Kendrick Lamar amefanya makusudi, na hii ni kutokana kwamba aliamini Drake atakuwa ni miongoni mwa wahudhuriaji kwenye All White Party, lakini sio hivyo. Mike Rubin mwenyewe amesema kuwa kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa na watu mbalimbali kutokana na vile ambavyo Drake alikuwa ameonekana kwenye hiyo hafla ya kwamba ni kama amenyong'onyea, yani kama kazeeka kutokana na diss kuweza kumchukua pakubwa sana, lakini Mike Rubin amesema kwamba hapana, Drake alikuwa na vibe la hatari tofauti na vile ambavyo watu wameweza kumtafsiri katika picha na videos ambazo walimuona. Sikia hiki ambacho nakisema hapa. Hii hapa ni SnS Management.
First of all, the white party is a test of seeing what you're made of.
Like, how do you?
And there's really a lot of good, I think, business things that come from that.
So the business relationships come out of it, it's good vibes. But like when you see stuff online, like Drake was there this year and everybody was like, oh, they weren't allowed to play Not Like Us.
Yeah.
Like, does that stuff bother you? And was that even true?
It was true. And look, for me, look, I'm always, I just don't think, Drake's my friend for a long time. I'm not going to invite him and then have, he's obviously going through, he's going through a little bit of battle right now. I'm not going to have him come there and
And be in battle mode.
yeah, I just didn't think it was
But that's what a friend's supposed to do, though.
Yeah.
I think it was appropriate. So I just sent a note. I said, hey, let's not play anyone's music that's feuding with anyone that's there. I mean, look, you got a lot of.
But that was a you decision. It wasn't like Drake was like, hey, don't play this.
No, that was a me decision. I just thought it was the appropriate thing.
Gotcha.
I will tell you, the day before we had a small barbecue for a few hours that was supposed to be 30 people, turned into 200 people and went for about 10 hours the night before. That was the pregame to the white party. And when they turned the music on, just like in my house, like it was, they put Rap Caviar, and Not Like Us came on. It was like in the middle of Not Like Us. I'm like, get that off, get that off.
Drake was there?
He was pulling up soon. Yeah.
Oh.
Wow.
No, it wasn't on my
So you had it on your playlist.
It
playlist.
He said rap
was Rap
Rap Caviar.
caviar, man.
Caviar.